Yes, mtazamaji, hii ni Wanaivasha TV. Mimi naitwa NDUNG'U WA NAIVASHA. Nakaribisha hapa Wanaivasha TV. Kazi yetu ni kulainisha mambo ikae kulingana na inavyostahili. Na leo niko na mgeni hapa, nataka atasema jina lake, halafu tutaendelea. Karibu. Mwambie jina.
Habari zenyu, kwa majina naitwa Ann ama Mama Brian, niko kwa Naivasha TV.
Yeah. Asante sana Mama Brian ama Wambui. Asante sana kwa kufika hapa Wanaivasha TV. Kwa hivyo jisikie ukiwa nyumbani. Kazi yetu ni kulainisha mambo ikae kulingana na inavyostahili. Na leo tunataka kuongelea kuhusu wale wanaingia kwa ndoa wanafaa kukaa namna gani. Kwa hivyo Ann Wambui, kwanza utuambie uko na bwana, una watoto, alafu tuendelee. Uko na bwana?
Niko na bwana na niko na watoto watatu boys.
Okay, uko na bwana na uko na watoto watatu. Haya, katika ndoa kuna challenge gani unaweza kuwa advise wale wanaingia kwa ndoa? Kwa sababu wengi labda wanafikiria ni kitu rahisi, ama mkiona hakutakuwa na mashida kwa ndoa. Sasa kwa ndoa kuna challenge ama hakuna?
Kwa ndoa iko challenge mingi sana, naweza penda waweze kuvumilia, haswa kama kuna yani wamama wasichana tuseme, sababu saa hiyo atakuwa ni msichana, naweza penda aweze kuvumilia mzee wake, naye mzee pia aweze kuvumilia huyo msichana, sababu unajua ndio wakati wameshikana, kwa hivyo hawajazoeana vile, na hujui vile mwingine huwa anataka, mwingine vile anapenda. Kwa hivyo naweza taka tu avumilie, ndio maisha ikuwe sawa.
Okay. Kwa hivyo na wakati labda hebu nikuulize kama mumewahi kukosana na mume wako?
Tumekosana mara mingi, lakini sasa haja ni kuvumilia tu.
Okay, kwa hivyo wakati mnakosana mnafanya namna gani ndio muweze kusuluhisha hiyo na muweze kukaa katika maisha mazuri ya kawaida?
Unajua iko ile kitu tunaita self control. Unaweza kuwa uko na hasira ziko juu, pengine hata pia yeye ako na hasira, lakini sasa wewe ukiwa mwanamke unafaa uambie tu Mungu arudishe hasira zako chini, sababu ukiweza panda juu huyo mzee anaweza kukugonga vibaya. Sasa kwa hivyo tu unavumilia, naye mzee naweza omba tu akiwa na hasira juu, anaweza toka tu aende kwanza nje kidogo, alafu atarudi.
Kwa hivyo lazima kuwe na kuna mmoja ako na hekima ili muweze kuendelea. Okay, kuna watu hawajui kukaa, kuna wasichana hawajui kukaa na wazee wao na kuna wazee hawajui kukaa na mabibi zao. Utaambiaje hawa wasichana kwa sababu ya wakati wanakosana wanafaa kukaa namna gani?
Naweza penda kuambia wasichana wakuwe tu na wakubali tu kuwa na hekima, si ati uko mjinga sana ama nini, yaani ni vile tu ukuwe tu na hekima tu juu ya hiyo upendo ya kwako, upe tu heshima za kwako tu, uwe tu mvumilivu, usikuwe na hasira juu, na utaweza kuendelea na mbele na maisha.
Okay. Haya, nataka uongeleshe pia wazee sababu uko na mzee, labda unajua mahali huwa wanakosea. Uweze kuongelesha wazee, uwaambie wanafaa kukaa namna gani na familia yao.
Kama wazee, naweza penda tu kuwaeleza uwe tu na upendo ya kwako, na ukiwa na upendo ya kwako utaweza kucontrol hasira zako.
Okay, so akikuwa na upendo na familia yake ataweza kucontrol familia yake, si ni kweli? Kwa hivyo na kuna wale wanakosana wanaachana, na hii imekuwa sana katika kwa maboma, kwa familia, wanakosana wanaachana. Waambie waache kuachana kwa sababu maisha sio rahisi namna hiyo, kwa sababu utatoka kwako tena uende ukapate mashida zingine. Waambie wanafaa kufanya nini wakati wanakosana.
Tuseme we ukiwa kama msichana uko kwenye ndoa, unafaa kwanza, kitu cha kwanza mi naweza omba tu ukuwe unajua Mungu kwanza, ili ukuwe unaombea familia yako. Ukiwa kwa maombi, hakuna jambo litaweza kuweza Mungu.
Sasa kwa hivyo shida hata ikikuja, utaambia tu Mungu tu akusaidie na hilo shida itapita, kwa sababu mambo mingi ama vita mingi inaambatana na maneno ya shetani ili ndoa ivunjike. Kwa hivyo sasa ukiweza kuomba na umwambie Mungu akuwezeshe kuvumilia, Mungu atakuwezesha na hiyo maneno ya shetani itaisha.
Okay. Asante sana. Kwa hivyo watu wawe waombaji, sababu shida lazima zitapatikana. Hii ni dunia ya shida, kila mahali hakukosi mashida, lakini maombi inasaidia. Kwa hivyo asante sana Ann, na tutarudi tena hapa. Kwa hivyo hatujamalizia, tunawaambia karibuni sana hapa Wanaivasha TV tuweze kulainisha mambo. Asanteni sana.